Je, imetokea Mwenyezi Mungu atunusuru, atupe nusra, atupe thabati katika taa, amin. Mtoto wa kiume amefiliwa na babake lakini si Muislamu, nini hukumu ya ushiriki wake katika kumwosha, kumkafini na kumzika? Babako lakini sio Muislamu. Je, utaweza? Najua utaweza kwenda kumzika kwenye makaburi yenu labda yale ya Waislamu? Tuanze na kumwandaa, ambapo kwamba ni kumuosha, tufike mahali na mpaka kumkafini. Yafaa haifai? Itafaa madam hakuna tukufu za dini yake, hakuna zile ibada za dini yake, utafanya wewe kwa mujibu wa dini yako, itafaa. Ikiwa itafanywa kwa mila nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu, basi wewe hutofaa kufanya. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo iwe ni kwa mujibu wa njia ya Kiislamu. Lakini pili, linakuja swala la kumzika katika makaburi ya Waislamu. Yafaa haifai? Pengine iwe na hali namba moja, yuko katika eneo ambalo kwamba wenzake wapo kule. Taban hutokuwa na nafasi useme wazikwe na mimi na katika makaburi yetu ya Waislamu, atazikwa katika watu wao. Lakini kaja kakufia nyumbani, hamna makaburi zaidi ya Waislamu, wafanyaje? Je, sheria inamkatalia au pana kijinafasi lakini kwa sharti? Si tumeelewana? Aljawabu, bado yule ni binadamu na tuna wajibu wa kumstiri. Hatopata hadhi, heshima kama ya Waislamu, lakini ubinadamu unabaki ni kitu kinachochungwa. Atazikwa hata kama kwenye makaburi ya Waislamu, madam hatuna sehemu nyingine, lakini lazima atengwe, yajulikana kabisa yule sio mwenzetu. Kwa hiyo kama eneo leo ni hili lote twazikana hapa, sisi ndo twaendeleza, atazikwa kule, hapana, itakuwa yuko amewekwa alama, huyu si katika Waislamu.